Rais wa Urusi Vladimir Putin amewaambia viongozi wa Afrika leo kwamba nchi yake inaheshimu pendekezo la amani katika vita dhidi ya Ukraine na inalitazama kwa makini. Putin ameyasema haya wakati ambapo mapambano makali yanaendelea katika eneo la kusini mwa Ukraine la Odessa. Jacob Safari anaripoti kamili.
Возьмем, к примеру, инициативу ряда африканских государств по вопросам укрепления,
Tuchukue kwa mfano juhudi za mataifa kadhaa ya Afrika kutatua mzozo wa Ukraine.
по вопросам решения украинского кризиса.
Hili ni tatizo kubwa na hatukwepi kulizingatia kwa sababu zamani juhudi za kuleta amani zilikuwa zimetengewa tu nchi zinazosemekana kwamba zimeendelea kidemokrasia.
Это острая проблема, мы не уходим от ее рассмотрения. Это само по себе о многом говорит, ведь раньше любые посреднические миссии были помогать в решении проблем, находящихся, казалось бы, вне зоны ее первоочередных интересов.
Sasa Afrika nayo iko tayari kusaidia kuhusiana na matatizo yanayoonekana kuwa nje ya eneo lake kuu la maslahi.
Мы с уважением относимся к вашим инициативам и внимательно рассматриваем.
Tunaheshimu juhudi zenu.
Заметно возрос и авторитет.
Rais Putin ametoa tamko hilo katika siku ya pili ya mkutano wa kilele wa Urusi na Afrika unaofikia kilele chake leo huko St Petersburg. Mwezi uliopita viongozi wa Afrika waliwasilisha mpango wao wa amani kwa Putin na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ila mpango huo ulionekana kutotiliwa maanani na viongozi hao. Awali Putin aliupokea mpango huo kisha akataja malalamiko aliyonayo kwa Ukraine na mataifa ya Magharibi. Zelensky kwa upande wake amekataa wazo la usitishwaji wa mapigano utakaoipelekea Urusi kudhibiti sehemu kubwa ya Ukraine na kulipa nafasi jeshi lake kujipanga upya. Katika mkutano huo wa kilele kati ya Urusi na Afrika, Putin amesema nchi yake iko tayari kuipa Afrika silaha bila malipo kwa ajili ya kuimarisha usalama katika bara hilo. Fauka ya hayo, kiongozi huyo amesema yuko tayari kufanya kazi na walinda usalama wa Afrika na mashirika ya ujasusi. Ameongeza kwamba Urusi imeyafuta madeni ya nchi kadhaa za Afrika ambazo hakuzitaja ya kima cha dola bilioni 23. Haya yakiarifiwa, mamlaka za Ukraine zinasema mtu mmoja amefariki dunia usiku wa kuamkia leo kufuatia mashambulizi ya maroketi usiku kucha katika miundombinu ya bandari katika eneo la Odessa. Jeshi la Ukraine vilevile limesema limezuia mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani katika maeneo ya Dnipropetrovsk na Donetsk. Urusi inadaiwa kutuma makombora mawili ya Kalibr na droni 8 za kamikaze. Hapo jana Rais Putin alidai kwamba jeshi la Ukraine halijapata mafanikio yoyote licha ya kuzidisha mashambulizi katika siku za hivi karibuni. Haya yanafanyika wakati ambapo Japan imeongeza vikwazo dhidi ya Urusi kufuatia uvamizi wake nchini Ukraine. Vikwazo hivyo vikijumuisha marufuku ya kuiuzia Urusi magari ya kielektroniki. Vikwazo hivyo vipya vilivyoidhinishwa na baraza la mawaziri la Waziri Mkuu Fumio Kishida leo vitaanza kutekelezwa Agosti 9. Vikwazo hivi vya Japan kwa Urusi vinafuatia vingine kama hivyo vilivyotangazwa na Marekani na Umoja wa Ulaya.